Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Tarehe 18 ni miongoni mwa tarehe ambazo zipo katika ratiba ya uzinduzi au mwendelezo wa uzinduzi wa filamu ya Royal Tour, filamu ambayo imetengenezwa rasmi kwa ajili ya kuonyesha Tanzania ina nini ambacho kinaweza kikawavutia wageni kutoka huko walipo na kuja hapa Tanzania. Mmoja kati ya hivyo ni kuja kufanya utalii, ambapo kitendo cha wao kuja kutalii, kuna wizara maalum itaingiza kiasi cha fedha kutokana na wao kutalii, lakini pia kutafuta maeneo ya uwekezaji, kujua katika huo utalii nini ambacho kina miss ili watu wa nje ya Tanzania ambao pia wenye uwezo hata ambao wako ndani ya Tanzania, japokuwa lengo la Royal Tour ni kutangaza zaidi Tanzania nje ya nchi ili kuwavutia wale wawekezaji katika sekta mbalimbali, tukianza na hiyo ya utalii, waweze kuleta fedha zao hapa na kufanya mambo makubwa, ambapo tukipiga mahesabu ya haraka haraka katika pato la taifa kwa upande wa wizara mbalimbali ikiwemo wizara ya biashara, wizara ya utalii, fedha zitaongezeka na mwisho wa siku pato la taifa kwa ujumla liweze kuongezeka. Mambo ni mengi, lakini hii leo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia spika wake Dr. Tulia Ackson, yeye amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kufanya kile ambacho anakifanya katika harakati za kuitangaza vyema Tanzania nje kwa ajili ya kuwavutia wawekezaji na watu mbalimbali kuja kuona nini ambacho Tanzania imebarikiwa. Kama hukupata nafasi ya kuona sehemu ya uzinduzi ambao umefanyika tarehe 18 mwezi huu wa 4 mwaka 2022, kuna dakika kidogo hapo ambazo nimekuwekea uzitazame, alafu baadaye tutaenda bungeni Dodoma kwa ajili ya kuona Dr. Tulia Ackson nini anawaambia wabunge, hasa akiwataka wajiandae kuelekea bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii, wajue nini kinafanyika pale katika kupanga bajeti ili ikae sawa sawa, wakiunganisha au kuoanisha na kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakifanya. Mimi ni Khamis Abdallah, hii ni ABUU JDAWI Online TV.
I joke that it's fun traveling with the president. It's difficult traveling with the president, to be able to see all those things that we saw in such a short amount of time. What you saw tonight, literally the appetizer. So many other things that we wanted to show, we just didn't have time. But I promise you, this is the first. We'll come back. I promise. What was the thing that excited you the most about this show?
The tour guiding, which was very difficult, considering that I had so many guards telling me not to do this, not to do that, don't go there, don't go there. But I had to do it. So that's it, and I managed. Thank you.
Well, you're used to running a country, not making a television show. Yes, you had to listen to me. You did.
Yes, yes.
I know. Actually, it was the first time you had driven a car in a long time.
After 15 years, yes.
And a stick. Applause for the stick, come on. We have a lot of Tanzanians here tonight, but for people who've not been, what's the first thing that surprises them about your country?
About my country?
Yeah.
As I said before, the warmth of the people, the great deal of hospitality we have, and we are very friendly. So when you happen to be in Tanzania by mistake, you'll never regret it.
Sisi sote tunatambua siku ya jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua makala maalum ya kuhamasisha utalii nchini Tanzania, na kwa sababu waheshimiwa wabunge huwa mnachangia sana kuhusu kuongeza idadi ya watalii wanaokuja, kwa niaba yenu wote sisi kama bunge tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua anazozichukua kwenye hili eneo la kuongeza watalii. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, kwa sababu bajeti ya wizara hii ya Maliasili na Utalii itakuja baadaye, ni muhimu sana kila mbunge afuatilie mambo yanayoendelea huko, ili kama kutakuwa na la kushauri hapa na pale itakuwa rahisi zaidi Baada ya kujua hatua mbalimbali ambazo zimeshachukuliwa na zile tunazotamani ziongezeke baada ya hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana waheshimiwa wabunge kufuatilia ziara hii ya Mheshimiwa Rais nchini Marekani ya kutangaza taifa letu la Tanzania.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.